Habari na ujambo, karibu sana katika dukuzi za magazeti, ikiwa leo ni tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2023. Na kamata gazeti Mwananchi limeandika mahindi ya pasua vichwa wakubwa. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Usajili wanaotaka kuondoka Israeli waendelea. Habari hii pia unaipata katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Mwananchi. Ukuu wa mkoa wamtenganisha Sendiga na ADC. Habari hii unaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Na kamata gazeti la Habari Leo limeandika trilioni 1.5 za boresha msingi sekondari. Habari hii ukitaka kuisoma unaenda katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Balozi Seif Idi, uongozi si kutafuta utajiri. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Akerwa vikwazo soko la mazao Singida yazidi kufunguka. BOT yataja masharti maduka fedha za kigeni. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo siku ya leo tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2023. Na kamata mkononi mwangu gazeti la Nipashe limeandika inatisha, ajali barabarani zaua watu 133 kwa mwezi nchini, jeruhi maelfu, trafiki walia na bodaboda. Habari hii ukitaka kuisoma nenda katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Nipashe. Kiini migogoro ya ardhi Zanzibar. Ukitaka kufahamu zaidi tafuta gazeti hili la Nipashe, nenda katika ukurasa wa 17. Utakutana na hii habari. Wafanyabiashara wakubwa kupewa mikopo hadi bilioni 300. Kamata gazeti la Nipashe, nenda katika ukurasa wa 18 utakutana na hii habari. 22,220 wafariki mashambulizi ya Israel na Palestina. Kamata gazeti Nipashe, nenda katika ukurasa wa 19 utakutana na hii habari. Samia zindua shule 300 akiwapa ujumbe maalum wazazi. Ufafanuzi mfanyabiashara anayedai milioni 960 tuhuma dhidi ya TRA. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa pili. Kamata mkononi mwangu gazeti jingine la Majira limeandika Samia aimarisha huduma Ocean Road. Habari unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Tanzania yaishauri MIF Benki ya Dunia. Tafuta gazeti la Majira, nenda katika ukurasa wa 4. Dalili za ugonjwa huu si za kupuuza hata kidogo. Habari unaipata katika ukurasa wa 10. Wapalestina 2200 wakiwemo watoto 724 wauawa. Habari nyingine iliyoandikwa katika gazeti hili la Majira asubuhi ya leo limeandika mwanamke afanyiwa ukatili wa hatari. Ukitaka kuona habari hii pia fungua katika gazeti hili la Majira katika ukurasa wa 4. Samia zindua shule 302 miradi ya Boost. Habari pia unaipata katika gazeti hili la Majira katika ukurasa wa 4. Kampuni hizi hatarini kufutiwa leseni nchini. Kamata gazeti Majira, nenda katika ukurasa wa 4. TPC yatishia kufunga barabara Moshi. Kamata gazeti Majira utakutana pia na hii habari asubuhi ya leo. Na kamata gazeti Uhuru asubuhi ya leo tarehe 16 mwezi wa 10 limeandika Daktari Samia azidi kuwasafishia njia wakulima. Kamata gazeti hili, nenda katika ukurasa wa 3 utakutana hii habari. Dr. Biteko aipongeza ARF kwa uwekezaji. Kamata gazeti Uhuru, nenda katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili pia utakutana na hii habari. Kiswahili chapigiwa chapuo IMF. Kamata gazeti Uhuru na katika ukurasa wa pili wa gazeti hili utakutana na hii habari, Kiswahili chapigiwa chapuo IMF. Na kamata gazeti la Wamachinga asubuhi ya leo tarehe 16 mwezi wa 10 limeandika Singida ya tetema. Unataka kufahamu zaidi kuhusiana na Singida imetetema kuhusiana na nini? Kamata gazeti wa Machinga. Utakutana na hii habari asubuhi ya leo. Waziri aeleza namna ya kudhibiti sumu kwenye vyakula.
Namna gani ya kudhibiti sumu kwenye vyakula? Kamata gazeti wa Machinga utakutana na hii habari. Na kamata gazeti jingine asubuhi ya leo tarehe 16 mwezi wa 10, Jamvi la Habari limeandika Daktari Biteko afichua siri. Siri gani hii ambayo ameifichua Daktari Biteko? Kamata gazeti Jamvi la Habari asubuhi ya leo utakutana na hii habari. Mgodi wa Singida Gold watakiwa kuharakisha fidia. Fidia gani hizi ambazo zimetajwa? Kamata gazeti Jamvi la Habari, nenda katika ukurasa wa 3 utakutana hii habari asubuhi ya leo. Na kamata gazeti Mwanaspoti asubuhi ya leo limeandika kumekucha, Manula apewa rasmi Al Ahly. Unataka kufahamu zaidi kuhusiana na hii taarifa, kamata gazeti Mwanaspoti asubuhi ya leo utakutana na hii habari. Habari nyingine imeandika Gamondi kiroho safi. Kamata gazeti Mwanaspoti utakutana pia na hii habari hapo juu. Kocha aeleza kitu, Ayubu siku zinahesabika. Kamata gazeti hili la Mwanaspoti pia utakutana na hichi kichwa cha habari hapo juu. Onana achomolewa Manchester United. Utaka kufahamu zaidi kuhusiana na hii habari, kamata gazeti hili la Wamachinga, nenda katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili. Singida yaleta fundi mpya. Fundi gani huyu? Kamata gazeti Mwanaspoti ukurasa wa 2 utafahamu zaidi. Butiama ilidamshi Nyerere Day. Ilidamshi namna gani? Kamata gazeti hili, nenda katika ukurasa wa 17 utakutana na hii habari. Na kamata gazeti la mwisho ambalo ni gazeti la michezo wa asubuhi ya leo limeandika Watanzania wang'ara Nagai Marathon. Habari hii unaipata katika ukurasa wa kwanza kabisa wa gazeti hili la michezo. Kocha mpya Singida aitishia Yanga na Simba. Habari hii unaipata pia katika ukurasa wa kwanza tu wa gazeti hili la michezo asubuhi ya leo. Habari ya mwisho iliyoandikwa katika gazeti hili limeandika Shamsa Ford kuja kivingine. Amekuja kivingine namna gani? Kamata gazeti michezo na katika ukurasa wa 21 utakutana na habari hii. Na huu ndo mwisho wa dukuzi wa vichwa vya habari asubuhi ya leo tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2023. Hii ni Habari Plus. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha kwamba una subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo zinakuwa zimejili kwa uharaka zaidi na ufasaha.